Idadi ya watu wanaoripotiwa kujeruhiwa baada ya mlipuko wa bomu uliotokea katika soko la Makampagne huko Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefikia 37, huku wananchi wakiomba serikali ya nchi hiyo kutafuta suluhu ya amani. Mkuu wa wilaya ya Blue Collar amesema kuwa majeruhi katika tukio hilo walipelekwa kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupatiwa matibabu na kwamba wengine wao walikuwa ni wafanya biashara. Beni ni mojawapo ya maeneo yenye hali tete mashariki mwa DRC ya Congo ambayo yamekuwa yakikumbwa na ukosefu wa usalama kwa takribani miaka 30 sasa. Januari 15, 2023, shambulio la Allied Democratic Force ADF, kundi lenye mfungamano na wanajihadi wa kundi la Islamic State, liliua takribani watu 15 katika kanisa la Kiinjili la Kiprotestiki la Kasindi huko mpakani mwa Uganda.